Ndio maana zamani wakati ule ndo Afrika Kusini haijapata uhuru bado, hapa Tanzania zilikuwa zinaimbwa nyimbo za hamasa za kumpinga yule kaburu kuondoka. Moja ilimbwa Afrika ya weusi, kaburu kutoka wapi? Maanake ile Afrika Kusini wenyewe ni weusi, we kaburu umetoka wapi? Umetoka kwenu Ulaya huko. Chako chako wewe, changu changu mimi. Iliimbwa zamani humo nyimbo kwamba wewe chako ni cha huko, nenda kakae Ulaya, na changu mimi ni changu mimi hapa Afrika. Kwa nini unakuja kunitawala? Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu angeleta manabii wageni katika miji, ingekuwa ni wakoloni, sio wazalendo, wazao wa pale. Kwa min ahli alqura, katika watu wa vijiji vile vile vile. Imefahamika? Imekuwa kama siasa. Afalam yasiru fil ardi, je basi hawatembei katika dunia? Fayandhuru, wakatizama, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, vipi ilikuwa hatma ya wale waliokuwa kabla yao. Watoke watu watembee. Waliopinga mitume yaliwakuta nini? Firauni kilimkuta nini na utawala wake wote wa Firauna dhil autad alladhina taghaw fa aktharu fiha fasabba alaihim rabbuka sauta. Na Firauni mwenye vigingi, yani wasaidizi mbalimbali, ndio ilivyotafsiriwa pale. Alladhina taghaw fil biladi, wale ambao walitovukwa, walivuka mipaka, walifurika katika miji, wakajifanyia wanavyotaka wao. Fa aktharu fiha alfasad, matokeo yake wakakithirisha, wakafanya kwa wingi ndani yake uharibifu, ufisadi. Ndio huu ufisadi wa kujinyakulia mali, kujichukulia maeneo yote wakafanya na kutesa watu. Fasabba alaihim, akawamiminia juu yao rabbuka, mola wako, sauta adhabu, mchapo, mjeledi wa adhabu, akawapiga. Na ile nayo vile vile maana yake nini mjeledi pale? Maana ile adhabu imewapata sasa, wamefaranishwa na mnyama mkorofi aliyechezea mkwanja na wengineo, Ramnamrudhi, nani na nani, tawala mbalimbali zilizofanya vibaya na Mungu akazimaliza. Basi hawatembei fayandhuru. Na hapa ndo tunazungumzia utalii wa Kiislamu. Utalii wa Kiislamu ni kutembea katika dunia, ukenda ukayaona mambo, sio kwenda Maka tu na Madina kwa ajili ya hija na umra. Ni jambo lipo zuri, limetajwa na ni nguzo katika Uislamu kwa mwenye uwezo, lakini vile vile akiwa na uwezo zaidi asafiri ende akatizame mambo yalivyotokea duniani. Sasa sisi bwana hatuwahamasishi matajiri wa Kiislamu wakati mwingine kwenda kutembelea katika maeneo mbalimbali. Anakwenda mtu kupumzika Ulaya, anakwenda Marekani, anakwenda sijui Japani, sijui anakwenda wapi. Anazo pesa, mwambie tembelea pia maeneo. Nenda Misri ukaangalie kule kwa Firauni na mapyramids yale. Nenda katazame Ashabil Kafi na mambo yao yalivyokuwa. Nenda katizame watu wa Adi na Thamud kule Yemen waliochonga majabali na nini na vitu kama hivi. Zunguka, angalia, tembea, kayaone mambo. Nao ni utalii unakubaliwa katika Uislamu, kwenda kuyaangalia mambo. Qul siru fil ard, sema nendeni katika dunia, fandhuru, mkatizame, kaifa kana, vipi ilikuwa aqibatu alladhina min qablihim, hatma ya wale ambao walikuwa kabla yao. Wala darul akhirati khairun, na kweli mji wa akhira ni bora. Dari inakuja kwa maana ya mji na dari inakuja kwa maana ya nyumba. Hapa ni mji, Darus Salami, mji wa amani. Wala darul akhirati, na kweli mji wa akhira khairun ni bora, lakini lilladhina taqau, kwa wale waliomcha Mungu. Kwa waliokuwa hawajamcha Mungu, mji wa akhira si bora. Na tumewahi kusema kwa certificate ya kuingia peponi ni ucha Mungu. Huwezi kuingia peponi kama si mcha Mungu. Aljannatu uiddat lil muttaqina wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat. Unaona kazi, mapana yake ni mbingu na nchi, lakini imeandaliwa pepo hiyo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Ingawa cha Mungu una daraja la juu, la kati na la chini. Kwa ufupi ziko tatu, kwa urefu zinafika 9. Katika baadhi ya vitabu wanazuoni wanaziweka mpaka zinakuwa ngapi? 9. Lakini kwa ufupi tatu, cha Mungu wa daraja la chini, la kati na la juu. Ndio ile Jannatul Firdausi nuzula.
Ile iliyuna wa ma adraka ma iliyuna kitabun marqum yashhaduhul muqarrabun. Sasa ile iliyuna ni daraja la juu kabisa, alafu kuna daraja la kati na daraja la chini. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu atupe la juu, na kama kukosa basi angalau la chini, lakini tusikose kabisa. Kuna jamaa mmoja alitania akasema, mimi hata nikipewa kazi ya kusafisha vyoo chooni nitakubali, uko peponi kasafishe vyoo tu. Akaambiwa vyoo huko havina haja kusafishwa kwa sababu kinyesi ubani, mkojo perfume, marashi. Kuna nini tena? Hakuna uchafu wa kwenda kusafishwa huko, vitu vyote ni vizuri. La laghwa fiha wala ta'thima illa qilan salaman. Haya bwana. Kwa hivyo ina maana wala darul akhirati khairun lilladhina ittaqaw, kwa wale waliomcha Mungu. Afala taqilun, je basi hamtii akilini mambo haya, hamzingatii? Unaona akili inahitajika sasa hapa tunaposema kwamba akili haina nafasi, mbona akasema afala taqilun? Je, hamtumii akili kupima haya mambo? Kwa hivyo kipimo kikubwa ni akili. Ndio maana mwendawazimu hana hukumu hata ya kidini hana. Akiacha sala, akifanyaje, hajakoga janaba, chizi. Kwa hivyo akili ni kitu kikubwa na ni muhimu. Mbele anasema hatta idha staiasa rusulu, mpaka watakapokwisha kata tamaa mitume, wadhannu annahum qad kudhibu, na wakadhani kwamba wao wamekadhibishwa, wamepingwa. Jaahum nasruna, huwajia utetezi wetu, fanunaji man nashau, basi tunamuokoa tunayemtaka. Yani hapa Mwenyezi Mungu anasema dawa inaendelea kwa mitume, wanafanya kazi ya dawa mitume, hata idha staiasa, mpaka wanapokata tamaa mitume. Maana kwa pala, ya Rabbi, nishafanya kazi we, lakini tena hawa basi. Kama Mtume salamu alipo mwisho anaomba dua tu, tena hafanyi kazi ya dawa. Alipokwenda Taif akapigwa mawe, akapigwa mawe, mwisho aliporudi akasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Aliteremka pale Jibril akamwambia, bwana we, malaika wamekaa tayari tayari huko, we sema bwana, tufanyeje? Kama ni kukiangamiza kijiji hichi, tutakiangamiza sasa hivi, kimekufanyia utovu wa adabu mkubwa. Sasa mtume kesha wakati ya tamaa watu wa Taifu, akasema lakini mimi natarajia kitakachokuja baadaye kizazi chao hakitakuwa kama hawa, kwa hivyo wasiangamizwe. Akasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu kwa sababu hawajui hawa. Ndio stai asar rusul. Kisha wakati ya tamaa sasa anamwachia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi ya dawa yeye sasa imefanyaje? Imekwisha. Kule akasema kul hadhihi sabili adu ila Allahi ala basira, kwa busara, ikiwemo hiyo ya kufika mahala ukapima ukaona tena sasa palipobaki ni dua tu. Hata watoto wetu wakati mwingine unasema naye unasema naye unasema naye, mwisho sema jamani, huyu mwanangu nishasema naye, sasa palipobaki tumuombee nini? Dua. Ndio stai asa. Tumefahamiana? Zile mbinu zote umeshamaliza katika ile adu ila Allahi ala basira, umemaliza basi hapo dawa. Hata kiongozi mnamfanyia hivyo. Hata idha staiasa rusulu, basi dawa iendelee mpaka mitume walipokata tamaa, wadhannu annahum qad kudhibu, wakadhani kwamba wao wamepingwa sasa, wamekataliwa. Basi jaahum nasruna, huwajia utetezi wetu. Mwenyezi Mungu anasema hata mitume tunawapelekea utetezi dakika za mwisho, baada ya kufanya kazi we mpaka mwisho, akasema hapa ndio mwisho wa ukomo wangu. Fanunaji man nashau, basi tunaokoa tunaowataka. Na bila shaka anaowataka Mwenyezi Mungu ni wale waliokaa kwenye mstari, sio wale ambao hawajakaa kwenye nini? Kwenye mstari. Wala yuraddu ba'suna, wala hairejeshwi adhabu yetu anil qaumil mujrimin, kwa watu wavunja sheria. Mwenyezi Mungu anasema tukishaituma adhabu nenda, hakuna kucancel. Ni kama risasi ikisha kutoka kwenye bunduki useme hapana aleki, sijamkusudia yule, we risasi rudi, hairudi, ishachomoka. Na kama jiwe likichomoka kwenye manati lishatoka, sema sio wewe, sio wewe, wapi? Unairudisha tena. Mshale ukishachomoka kwenye upinde, mkuki, jiwe, mate ushatema pwala, kwa sababu hapa na aleki, sikusudia kutema hapa, hapo rudi, yanarudi wapi?
Wala yuraddu ba'suna, wala hairejeshwi adhabu yetu anil qaumil mujrimin, kwa watu wavunja sheria. Akishaituma Mwenyezi Mungu haina reverse, lazima ikapige tu kwa watu wanaovunja sheria zake. Anamalizia Mwenyezi Mungu kwa kusema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, kweli hakika imekuwa katika masimulizi yao Yusufu na ndugu zake kule nyuma. Ndo him dhamiri hiyo inarudi kwa Yusuf wa ikhwati pamoja na baba yao na mama yao. Ibratun, mazingatio, liulil albab, kwa watu wenye akili, kwa watu wenye ubongo wanaotumia akili zao. Hayo ni mazingatio kuhusu Yusufu na ndugu zake na wote, na habari za mfalme na yule Al-Azizi na mratul Azizi na wale walioingia gerezani pamoja naye, vyote kasasihim ibra. Nini mazingatio? Mazingatio ni jambo ambalo litakufaa wewe baadaye katika maisha yako, kutokana na jambo ambalo tayari limeshapita huko nyuma, ndio pana mazinga. Sio visa vya kusimuliana tu mkakaa burudani pauko pakawa, hapo zama za kale paliondokea fisi na sungura. Hata mle wakati mwingine wazee wanauliza, hadithi inatufundisha nini? Tusiwe wachoyo, tusiwe waro. Mnakumbuka mlipokuwa wadogo, mabibi na mababu wakifundisha zile hadithi? Sijui kama mnakumbuka, mimi nakumbuka mabibi na mababu wanapiga stories hizo. Siku hizi nafikiri imeondoka. Na alafu nadhani skuli vile vile kweko shuleni, toa hadithi. Nyie watu wa bara mnasema hadithi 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 njoo, utamu njoo, uongo njoo, utamkolea. Wakisema hivyo. Sisi hatusemi hivyo, sema paukwa pakawa, hapo zama za kale paliondokea Abunuwasi na mtoto wa mfalme. Amnaanza hadithi linakwenda. Lakini mwisho wote kwa hadithi inatufundisha nini? Basi laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, imekuwa katika masimulizi yao ni mazingatio kwa watu wenye akili. Tumefahamiana? Ma kana hadithan yuftara, hayajawa mazungumzo au hadithi inayobuniwa ya uzushi tu, kakaa mtu hivi anatunga tu. Kwa kujibu kule, wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudhilla an sabilillah, wako watu walikwenda kununua hasa hadithi za porojo ili watu wasisikilize Qur'ani, wasikilize hizo hadithi zao za porojo. Ilikuwa ni mbinu ya kupambana na masimulizi ya Qur'ani. Sasa Qur'an inasema makana haditha yuftara, hizi hazijawa hadithi zilizobuniwa, si za kubuni, hizi za Abunuwasi au Bulicheka. Sijui kama mnakumbuka hadithi za Bulicheka. Bulicheka mumkumbuke, mnakumbuka Abunuwasi tu. Bulicheka yule alikwenda kajenga kibanda juu ya mti. Na mengine wagaga gigikoko sijui na nini, mahadithi tele, makana haditha yuftara. Nyingi zamani tukifundishwa sisi, hazikuwa haditha yuftara zilizobuniwa. Lakini tasdiqa alladhi baina yadayhi, kusadikisha kile ambacho kiko mbele yake, yani yale yaliyotangulia, kusadikisha yaliyotangulia, kwa sababu vitabu vilivyotangulia vilitaja habari za Nabii Yusuf, hasa Biblia. Katika Agano la Kale habari za Yusuf zimetajwa, kusadikisha yale yaliyotangulia na yale yaliyotokea kwa Yusuf yote, kwamba na sisi Waislamu tunayatambua na sisi tunakwenda nayo katika ukweli. Tasdiq kwa maana endorsement, kusadikisha. Wa tafsila kulli shay, na ufafanuzi wa kila kitu. Tufafanue mambo yote sisi katika dini. Wa hudan, na mwongozo, wa rahmatan, na ni rehma, liqaumin yu'minun, kwa watu wenye kufanyaje? Kuamini, wapate vitu viwili, wapate mwongozo, wapate na nini? Rehma. Rehma wakifata Mungu anawarehemu. Mwongozo wajue la kufanya katika maisha haya ya dunia, likitokea tatizo wafanye nini. Kwa hivyo Qur'ani na visa hivi ni mwongozo na ni rehma. Tusividharau, tujifunze vitu ndani yake. Leo tumeishia hapa kwenye sura Yusuf, na nafikiri time imefika, wakaisome watu sura watafakari. Wiki ijayo insha Allah taala tunaweza kupata nafasi ya maswali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.